Albabu tasiu, mlango wa 9, anniyatu fi siyami, nia katika funga. Nia katika nini? Funga. Ina maana mlango wa 9 utazungumzia kuhusiana na nia katika nini? Katika funga. Anniyatu, nia, hiya azmul qalbi, hiyo ni maazimio ya moyoni. Tusikilize vizuri. Nia ni maazimio ya nini? Moyoni. Ala fi'li ibadati, juu ya kufanya ile ibada ya funga, taqarruban ila Allahi, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mungu Taala mtukufu. Tumefahamiana hapo eh? Hiyo ndiyo nia. Isijekawa kama yule mtu mmoja kwamba alikuja akanambia kwamba mwalimu, leo nimepata hasara, sikufunga. Hukufunga? Ehe. Daku ulikula? Nilikula. Ulikula kwa malengo gani? Nije nifunge hela sikunuia. Tumefahamiana. Kumbe hakujua nia ni kitu gani, kazingatia nia na waitu saumaghadi. Kumbe yale ni matamshi ambayo yanauzindua moyo. Madhehebu mengine wameona ni jambo zuri kutamka, lina uzindua nini moyo, si sunna kutoka kwa Mtume, lakini ni njia nzuri, na iwe bid'a, lakini ni bid'a nzuri, kama Imam Malik amechukua hivyo. Aniyatu, nia, hiya azmul qalbi, hiyo ni maazimio ya moyoni, ala fi'li ibadati, juu ya kufanya ibada, taqarruban ila Allahi ta'ala, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mungu mtukufu. Waqila, na kuna kauli inasema hivi, waqila, pamesemwa, kwa maana ni kauli nyingine, hiya ni definition bado hiyo eh? Hiya, hiyo nia, kasdu shay'i, ni kukusudia kitu, muqtarinan bifi'lihi, hali mwenye kukamatana na kukifanya. Tumefahamiana? Nia ni kukusudia kitu, muqtarinan bifi'lihi, mwenye kushikamana, hali mwenye kushikamana na kukifanya kile kitu. Fa in qasadahu, atakapokusudia hicho kitu, watarakha anhu, na akachelewa kutokana na hicho, fahuwa azmun, hiyo ni nini? Na hapa ndo tunapata kwamba wamekosa ufahamu wale wanaosema kwamba yeye tokea nyumbani ana nia anakwenda kufanya nini? Kuswali. Lakini mbona hakusimama kule akaswali? Ina maana yule kakosa kujua definition ni nini nia. Ina maana pale atakapokaa kusimama ndo ananuilia, kwa sababu kule alikotoka hajakuwemo ndani ya swala. Tumefahamiana, na uwezo wa kununua dagaa, machungwa akala, ndo anakuja tena. Ndo nia gani hiyo inaingiliwa na vitu vingine ha? Kauli hizi zipo, lakini ni kauli za haraka, ni kauli za kukurupuka. Lakini nia ni kukusudia kitu hali mwenye kukamatana na kitendo kile. Tumefahamiana eh? Nia ni kukusudia kitu, muqtarinan, hali mwenye kukamatana, bifilihi, na kukifanya kitendo kile alichonuilia. Fa in kasadahu, atakapokusudia hicho kitu, watarakha anhu, na akachelewa kutokana na hicho, fahuwa azmun, hiyo inakuwa ni nini? Ni azma. Ina maana ijulikane azma na nini? Nia. Wayajibu, tumeruka eh? Haya, walmuradu biha, na makusudio kwa hiyo nia, huna hapa, makusudio kwa hiyo nia huna hapa, kasdu shay, kasdu siyami, ni kukusudia kufunga. Tumefahamiana eh? Ndio tukasema niyatu fi siyami. Walmuradu biha, na makusudio kwa hiyo nia, huna hapa, kasdu siyami, ni kukusudia kufunga. Famata khatara, popote yatakapokuja mawazo. Famata khatara, popote yatakapokuja mawazo, Khatara kuna maana mbili, kuna ile ya khatari na hii. Famata khatara, popote atakapokuja mawazo, biqalbihi, kwenye moyo wake, fi laili, wakati wa usiku ule kabla alfajiri, anna ghada min ramadhana, kwamba hakika kesho ni Ramadhani, wa annahu saimun fihi, na kwamba hakika yeye ni mwenye kuifunga Ramadhani, tokea hapo huwa anafunga. Faqad nawa, huyu amesha nini? Ameshanuilia. Usipate shida, lazima useme nawaitu sauma ghadi. Sisi tulipokuwa watoto, basi kulikuwa kuna msikiti mmoja, kuna kijana anapanda baskeli. Tujalie msikiti unaosaliwa tarawehe ni huu. Kwa hiyo anakwenda kuanzia Kwerekwe kule, anapiga ukelele nuile, baada ya tarawehe pale raka 20 kwa baskeli. Tena utawaona mtu aliyekuwa nini jikoni ana wali pale haja nini, haraka haraka. Tena kina mama anakuja kuvamia msikiti na watu wasioswali, na waitu na waitu, tena wao wako kwa nje ya msikiti. Ujinga, tusirudi kule tena. Kwamba tena tunuizane, tumefahamiana. Tena msikiti umejaa hapo, utaona babu zako wasioswali, bibi wamekaa hapo vichwa wazi, maana kulikuwa hata hizo hijabu haijajulikana. Na waitu na waitu, nasikia sauti nyembamba za kina mama, za kina mababa, mabalighe, mama yasiyoswali. Baada ya kumaliza shahri Ramadhan hadhihi sana, teke hawapo, mnamaliza nyinyi yari yenu na Mola wenu msikitini, wao weshanuilia. Sasa isifike huko, tumefahamia na nia ni maksudia moyoni tu, si lazima mtu atamke. Wewe unataka mathalani kuondosha janaba, tukirudi upande huo, weka maji yako vizuri tu, unajitia mwanzo kusudia, ndo naondosha hiyo hadathi kubwa. Na kwa funga ndo kusudia mfano huo, bado tunaendelea, sasa ni maelezo marefu. Walmuradu, na makusudio, biha, kwa hiyo nia, huna hapa, kasdu siyami, ni kusudia kufunga. Famata khatara, popote atakapokuja mawazo, popote atakapoleta mawazo, popote atakapoleta mawazo, biqalbihi, kwenye moyo wake, fil laili, wakati wa usiku, anna ghada min ramadhana, hakika kesho ni Ramadhani. Hakusahau huyu kabisa kabisa, kajua kesho ni Ramadhani, tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wa annahu saimun fihi, na kwamba yeye atafunga, kakusudia mwezi wote afunge, lakini ule usiku anajua kesho Ramadhani, na pia kakusudia je afunge, ndo kaazimia manake. Fakad nawa, ameshanuilia, kwa sababu ile nia ya funga tutaona ulale nayo hapa kati, hata kama patapitiwa na mambo mengi, lakini kwa faradhi basi uwe umeingiza usiku kama tutakavyoelezwa hapo mbele. Wayajibu, na inalazima, ala saimi, juu ya mfungaji, an yanuia siyama, anuilie kufunga. Tumefahamiana eh? Ina lazim anuilie nini kufunga, iwe faradhi iwe sunna. Wa hiya ruknun, na hiyo nia ni nguzo, min arkanihi, katika nguzo za funga, kama madha, kama ilivyokwishapita huko. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallama, innama hiyo min arkanihi unaweza ukairejesha katika nguzo za hiyo funga, na ikiwa itakuwa na alifu maana yake nguzo ya ibada. Ibada yoyote nia ni nguzo, eh? Tumefahamiana, eh? Lakini kwa hapa ndo imerudi kwenye Ramadhani kwa sababu ndilo tunalolisema. Wa hiya, na hiyo funga, ruknu ni na hiyo nia ruknu ni nguzo, min arkanihi, katika nguzo za funga, kama madha, kama ilivyokwishapita. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallama, innama, hakika si jambo jingine, al a'malu, kusihi kwa matendo haya mpaka yakaweza kulipiwa thawabu, binniyati, ni kwa mujibu wa nini? Wa nia.
Wa innama, na hakika sehemu nyingine, likulli mri'in, ana kila mtu, ma nawa, lile alilolinuilia moyoni kwake. Umefahamiana eh? Kwa hiyo ifahamike nia ni nguzo. Nimesema nguzo za funga ni ngapi? Mbili. Moja ilikuwa ni nini? An-nia. Tumefahamiana eh? Haya, bado tuko kwenye nia. Shurutu nia, sharti za nia, masharti ya nini? Ya nia. Yajibu, ina lazim, tabyitu niyati, kuilaliza nia. Sijui lugha hiyo mtaifahamu. Kama hamtaifahamu mtatumia ya kwenu. Mimi sijakuwa na nyingine hapa, sababu sisi ni watu wa shamba. Hiyo misamiati tunaotumia ndo tunafanya mbadala. Sasa ikiwa hatuna mwingine ndo hivyo hivyo. Tumefahamiana eh? Yajibu, ina lazim, tabyitu niyati, kuilaliza nia, yani ulale nayo eh? Tumefahamiana. Ikiwa nyinyi mna lugha nyingine mtatumia. Idha kana saumu wajiba, itakapokuwa ile funga nia wajibu, basi nia ulale nayo ilalize usiku. Kasaumi Ramadhana, kama funga Ramadhani ni ya wajibu, nia ulale nayo usiku. Wal kafarati, na funga ya kafara. Wal qalai, na funga ya kulipa. Wan nadhiri, na funga ya nadhiri. Hizo ni za wajibu. Kwa hiyo nia uilalize usiku. Walau kabla alfajiri, ingawa kabla alfajiri, bidaqiqatin wahida, kwa dakika moja tu. Ingawa kabla alfajiri, kwa nini? Kwa dakika moja tu. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man lam yubayiti siyama, mtu asiyeilaliza nia. Siyama ya hapo manake ni nia, eh? Haitafsiriwi funga. Man lam yubayiti siyama, mtu asiyeilaliza nia, kabla alfajiri, kabla ya alfajiri, fala siyama lahu, hana funga yeye, hana funga yeye. Na ndiyo ikawa mtu ambaye usiku wote umemchukua full kalala. Tumefahamiana. Ikiwa ana makusudio ya kesho, anajua kesho ni Ramadhani na makusudio afunge, huyu kanuilia hata kama hakula daku. Lakini yule ambaye kasahau kabisa mpaka kaja kasikia adhana, kumbe tuko ndani ya Ramadhani hivyo, huyu tumefahamiana, tumeona wajibu wake kwenye kitabu kilichopita kile, tumeona wajibu wake ni kujizuia, aje ailipe hii siku bila fidia. Tumefahamiana vizuri. Mtume anasema man lam yubayiti siyama, mtu asiyeilaliza nia kabla alfajiri, kabla alfajiri, fala siyama lahu, hana funga yoyote. Imetumika la nafiatu liljinsi kilugha, kwa aina yote ya funga, thawabu za funga hana. Kwa hii rawahu Tirmidhi, hadithi imepokea Imam Tirmidhi na wengine, hapo tumemhusisha yetu, ni hadithi sahihi kabisa na ina riwaya mbalimbali. Riwaya nyingine man lam yajma siyama, tumefahamiana eh? Faman nawa, basi mtu mwenye kunuilia sauman fi nahari, faman nawa sauman fi nahari, mtu mwenye kunuilia kufunga wakati wa mchana, tuko na funga ya faradhi kwanza eh? Faman nawa sauman, basi mtu mwenye kunuilia kufunga fi nahari, wakati wa mchana, walam yat'am shay'a, wala hajala kitu chochote, lam yujziuhu, haimtoshelezi nia hiyo, illa fi siyami tatawwu'i, isipokuwa katika funga ya nini? Ya sunna. Imefika asubuhi, hujala chochote, hujafanya linalofungulisha, la ungelikuwa umefunga kwanza, basi kusudia tu. Tumefahamiana eh? Tutaona dalili, tumeweka dalili moja moja eh? Kwa hiyo fayajuzu, itajuzu kwa ile funga ya sunna, biniyati nahari, kwa nia ya wakati gani? Ya mchana. Idha lam yat'am shay'a, kama hajala kitu kama hajala kitu chochote, kama hajala kitu chochote, min akili, nayo ni kula, kama kula au shurbin au kunini au kunywa. Lihadithi Aishata, kwa hadithi aliyopokea Mama Aisha radhiyallahu anha, amuiradhi Mwenyezi Mungu, qalat, kasema Mama Aisha, dakhala alayya an-nabiyyu, aliingia kwangu mimi Mtume sallallahu alayhi wasallama, dhata yaumin, siku moja, faqala, na akasema, hal indakum min shay, je, jamani mnacho kitu chochote huko? Tumefahamiana eh? Jamani mna kitu chochote huko? Yeye ndo mchumi, hajakipeleka, lakini anajua yeye si Mungu, riziki inaweza ikatokezea nyumbani wala hajaipeleka yeye. Kamuulize mwanamke leo hii nyumbani. Tumefahamiana? Hasa kubaini muda huu huko sokoni, anajua uko darasani, unapoteza muda kwa imani yake, hana dini mathalani. Halafu umuulize hamjapata chochote huko, utizame hilo jibu litakalotoka. Lakini tumsikilize mama yetu. Na mke na ole wako ndo uwe na wake wengi, halafu ndo uulize hivyo hujakipeleka, utashika adabu yako. Sasa Mtume anamuuliza Mama Aisha, hal indakum min shay, je, mnacho nyinyi chochote huko? Mmepata chochote? Ndo mtume mzima huyo maskini. Fakulna, anasema tukasema, kawauliza waliomo nyumbani kakusudia kamuuliza mmoja kwa wote, sababu ndani ya nyumba ya mtume hamsalimiki mwanamme japo mdogo, kwa sababu ni nyumba ya mkubwa. Tumefahamiana. Anasema Mama Aisha, fakulna, tukasema. Na mara nyingine inaweza kutumika lugha hii kwa kutaadhim tu. Tumefahamiana. Inawezekana alikuwa peke yake kwa muda huo. Faqala, akasema Mtume, hal indakum min shay, je, mnacho kitu chochote huko? Fakulna, Mama Aisha anasema tukasema, la, hapana, hatujapata kitu ya Rasulullah. Unaona mtoto alileleka huyo, hana jeuri. Qala, akasema Mtume, fa inni, basi hakika mimi, idhan, itakapokuwa hivyo ndo hamna kitu, swaimun, ni mwenye kunini. Hapo huyo mama watoto utakapomwambia basi mimi nafunga, atakucheka. Tumefahamia, na chai ya asubuhi imekushinda, hiyo iftari utakuja ipata wapi? Na kama imani ni dhaifu utaona kweli bora ufungue. Tumefahamiana. Lakini angalia imani ya Mama Aisha. Siku moja karibuni na kufungua, alikuwa akapika mikate hivi, kabakisha vipande kwa ajili ya kula. Kufungulia kidogo, akaja mtu kugonga. Wenzetu alikuwa anafadhilisha bora kuomba alipokosa kuliko kuiba. Sasa akapiga hodi mtu mmoja mwanamke, akaomba, Mama Aisha karibuni na kufungua kiasi bado dakika 5 tu. Akamwambia yule mtumishi wake, mpe hivi vipande vya mkate. Na mtumishi akampa. Alipoondoka akamuuliza Mama Aisha, usingelibakisha kidogo? Anasema hukunikumbusha. Tumefahamiana. Kajua japo maji yapo. Basi haikuchukua dakika 3, mlango unagongwa, kuna mtu akaja na upande mzima wa mbuzi ushakaangwa vizuri. Warabu kule wanafanya mishkaki nako Lakini inatofautiana na huku ya kule ya ngamia mizuri. Maana shakula mshikaki wa ngamia kule. Umefahamiana, safi sana. Maana hauna moshi ya hivyo. Wana design nyingi za kutengeneza. Tumefahamiana eh? Sasa ina maana akatoa moja, Mungu kamlipa 10. Utoaji huu unataka imani kubwa eh? Umefahamiana? Kaja mtu ana shida kweli kweli, tena shida imemkaa. Umefahamiana? Maana mengine anaweza kujia mtu akanambia kwamba nadaiwa talaka hivi sasa, kama una 5,000 bora unigaile, niseme ukweli, lakini na wewe una shida kweli kweli, utampa? Utamdanganya? Ukimpa kwa imani kamili, basi Mungu anakufungulia ghafla tu. Kuna mtu mmoja alipita msikiti mmoja Dar es Salaam, pananadiwa jambo la maana la ukweli ukweli, si la dhana.
Akasema pananadiwa mwenye shilingi 10,000 na mimi ndo ninayo 10 na tiketi tu hii ya kufika mwisho darajani. Tumefahamiana? Kishakufa huyo mtu, Mungu amsamehe makosa yake. Anasema nikaitoa 10,000 nikapanda kwenye meli, sina hata ya kununulia nini, lakini anasema kufika darajani napigiwa simu, uko wapi? Tunakuja kukuchukua. Anasema nilipata milioni zaidi ya 50, sikutarajia. Kwa hiyo mtu huyo ilikuwa huna vya kumfanya, panapo nadiwa pesa hata iwe milioni 1 kama anayo atatoa muda huo huo. Alikuwa ni hodari kweli kweli bwana. Alikuwa na imani ya wewe kama ni maskini, alikuwa fundi kijiko ya kukujengea nyumba bure, wala usishughulike. Wewe tafuta kibarua tu kwenye jua, ataijenga nyumba hiyo ukubwa wote bure peke yake. Nafahamiana eh? Duniani mna watu hodari, na sisi Mungu aturuzuki imani kama hiyo. Tumefahamiana eh? Ama siyamu alwajibi, ama funga ya wajibu, fala yanaqidu biniyatin minan nahari, haifungamani kwa nia ya mchana. Wala budda fihi min niyati llaili, hapana budi ndani yake kutia nia ya nini? Ya usiku, ukusudie tokea usiku. Mwisho, wayajibu, na inalazim ta'yinu niyati, kuiainia ile nia, fi saumi alwajibi, katika funga ya wajibu. Tumefahamiana eh? Kwamba yale makusudio yako kama ni Ramadhani, basi uiainie ndani ya moyo wako Ramadhani, nakusudia kesho ufunga Ramadhani. Tumefahamiana eh? Wa huwa, na hiyo kuiainia ile nia katika funga ya wajibu, an ya'taqida, ni kuitakidi, yani kuweka itikadi moyoni, annahu yasumu ghada, kwamba yeye kesho ata nini? Atafunga. Annahu yasumu ghada, kwamba yeye kesho anafunga, min Ramadhana, Ramadhani, au min qalaihi, au qalau ya nini? Ya Ramadhani, yani kulipa kwa Ramadhani. Kesho ninafunga funga ya kulipa Ramadhani. Au min kafaratihi, au kafara yake. Tumefahamiana eh? Pengine ndo kaingilia mchana wa Ramadhani, ndo anaingia kwenye miezi miwili mfululizo, kama ni upande wa funga, basi ananuilia hivyo funga ya kafara. Au nadhirihi, au ya nadhiri yake, kajilazimisha kwa Mungu kwamba ya Rabbi, endapo nikapata mtoto awe mwanamume au mwanamke au mtoto mwenyewe kamwainia, basi ninajilazimisha kufunga siku 3. Hiyo ni nadhiri. Endapo Mungu akampa hali ile, basi ajikurubishe kwa Mungu kwa kufunga zile siku 3, na itakuwa ni wajibu kwake. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kwa leo hii tumechelewa kuanza kidogo, tutaweka hapo kwa sababu mlango wa mbele tukiuchukua ni vizuri uende moja kwa moja, usikatishwe njiani. Kwa hiyo tutaweka hapo. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.